أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna. Maudhui ya leo ni maudhui ya 75. Anasema qala almuallif rahimahullahu Al-Barbahari, anasema wal imanu bi anna al-mayyita yuq'ad fi qabrihi wa tursal fihi ar-ruhu hatta yas'alahu munkarun wa nakirun anil imani wa shara'ihi thumma tusallu ruhuhu bila alamin. Anasema mtunzi wa kitabu hichi Al-Barbahari, Allah amrehemu, wal imanu, na kuamini, bi anna al-mayyita, kwamba maiti, yuq'adu fi qabrihi, hukalishwa katika kaburi lake, wa tursal fihi ruhu, na hupelekewa maiti huyo roho, hata yasalahu, mpaka wakamuuliza maiti huyo munkarun wa nakir, malaika hawa wawili ambao ni Munkar wa Nakir, anil imani, kuhusiana na imani, wa sharaihi, na sheria zake. Moja katika sifa ya muumini ni kumwamini Allah, lakini pia kuamini malaika wake katika nyanja zake zote ambazo malaika hawa wanapatikana. Ikiwa hapo alipo kuna wale ambao kazi yao kuandika mema na mabaya, kulia na kushoto, lakini wako ambao anapowekwa ndani ya kaburi kuna malaika special ambao watatumwa na kuja hapo na kumuuliza. Malaika hao ni Munkar wa Nakir. Watamuuliza kuhusiana na masuala mazima ya imani yake na sheria inahusiana na imani yake yeye. Thumma, kisha baada ya maulizo hayo, tusallu ruhuhu, roho yake itaondoshwa bila alamin, pasina kuwa na machungu yoyote. Thumma, kisha baada ya kuulizwa maswala, baada ya kuletewa roho yule maiti, kisha roho ile tusallu, itaondoshwa. Tusallu ruhuhu, roho yake itaondoshwa, itachukuliwa bila alamin, pasina kuwa na uchungu wowote. Waarabu wanapoondosha kisu kwenye ala hutumia neno lugha ya nano salla, salla saifahu fi ghimdihi, ameondoa, ametoa upanga wake kwenye ala yake. Ghimdu, ala ya upanga. Kwa salla saifahu, ametoa kwa kuchomoa na kuvuta.
Na roho kwa sababu inavutwa, imetumika tusallu ruhuhu, roho yake itachomolewa na itaondoshwa. Lakini wakati huo sio na ule wakati ambao waliondoka duniani. Hapo waliondoka hali ya kuwa roho inapotoka kwa machungu makubwa sana, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Lakini hapo kaburini itaondoshwa bila alamin, pasina kuwa na machungu yoyote. Akasema yaarifu almayitu zaira idha zara, na pia maiti anamjua mtembeleaji pale anapomtembelea. Wayatanaamu almu'minu fil qabri, na ataneemeka muumini kaburini kwake. Wayuadhabu alfajiru, na ataadhibiwa huyu muovu, kaifa shaa Allah, kwa namna ambayo Allah ameitaka. Wayarifu almayitu zaira idha zarahu, hapo ameandika namba 1 kwenye maneno hayo chini kabisa kwenye kitabu chako utaona amekuandikia kidokezo kwamba lam yasiha fi dhalika hadithun, kwamba maiti anamjua yule aliyemfanyia ziara kaburini kwake. Maneno haya yanasema hadithi inayozungumzia hivyo haikusihi. Naomba kidogo nikae kidogo hapo kufafanua kwa kiasi suala la maiti kusikia. Wanazuoni wamehtilafiana swala la maiti kusikia baada ya kuwa amezikwa ndani ya kaburi. Wanazuoni wamehtilafiana. Wako ambao wanaosema maiti hasikii, tukianzia masahaba Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, huo ndio msimamo wake, na baadhi ya wengine na maulama katika zama za sasa. Wako ambao wanasema kwamba maiti hasikii. Ushahidi wa hilo wanachukua aya mbalimbali ndani ya Qur'ani. Mfano aya inasema innaka la tusmi'ul mauta wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe huwezi kumfanya maiti kusikia na wewe si mwenye kuwafanya wasikie wale waliokuwa ndani ya makaburi. Aya kama hizo wanastadili akiwemo Bi Aisha kwamba maiti hasikii. Lakini wapo wengine ambao wamekwenda zaidi wakasema maiti anasikia, tena anasikia saa. Na miongoni mwa dalili zao, kwanza kabisa wanajibu hizi aya za Qur'ani. Hoja ya kwanza kuzijibu aya za Qur'ani ambazo zimezungumzwa, anasema kauli hiyo ya Allah, innaka la tusmi'ul mauta wama anta bimusmi'in man fil quburi, anasema hizo aya zinaashiria hidaya, kwa maana wewe mtu aliyekufa huwezi kumwambia akasikia akawaidhika, hawaidhiki tena huyo, huyo ndo ashakwenda. Kwa hiyo huwezi kumsikilizisha kauli yako unayomweleza kumuonya akaonyeka, hapo alipo ameshafika. Anasema hii ndio maana inakusudiwa katika aya hizi. Kwa nini? Anasema tukirudi katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakati ya wa vita vya Badri, makafiri walikufa sana, 70 waliuliwa, 70 walitekwa. Katika waliokufa 70 miongoni mwao ni wale wakubwa wa Kikureishi kina Abu Jahali na wengineo. Baada ya masiku kadhaa kupita, alionekana Mtume sama akienda katika maeneo hayo ya makaburi hayo, maeneo ambayo wamezikwa kwenye maswanadidi, wamezikwa kwenye mashimo, wametiwa humo. Basi akawa anawaita kwa majina, akiainisha, akimwita Amr ibn Hisham na wengine waliokufa, anawaambia hal wajadtum ma wa'ada Allahu haqqan, ma wa'adakum Allahu haqqan, je, mshayapata yale ambayo Allah alikuahidini kweli mshayapata? Manake hawa waliahidiwa kwamba wataadhibiwa na wakawa kusikia kwa je, wameyapata? Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu akawa anamwambia, ya Rasulullah, hawa jamaa washakuwa jifa, mizoga, Vipi unawaambia hapa wanakusikia hawa maneno unayozungumza? Mtume akamjibu Umar kwamba wewe tu, lakini wao wanasikia nachowaeleza mimi. Kwa hiyo kwa maneno haya wakachukua kwamba hapana, maiti anasikia. Hiyo aya na ambazo zimezitolewa hazina maana ya hii, zina maana ya hidaya, lakini kusikia anasikia. Hadithi nyingine kwamba maiti anapozikwa, watu wanapoondoka husikia ile michakato ya viatu watu wanapoondoka. Hadithi pia ni sahihi. Kwa hiyo wanajenga hoja kwamba anasikia maiti na mfano kama huo. Sasa watu wakati na kati, maulama wakasema kwamba tusichukue kwamba maiti asikii, maiti anasikia, lakini wakaona tahdidi ya kusikia, sio kama ilivyozungumza hadithi hii, kama maneno haya waarifu almayitu zaira idha zarahu, kwamba maiti anamjua yule aliyemfanya ziara, kwamba fulani leo kaja. Sasa ziko hadithi nyingine zimekuja ambazo lam yasiha, hazikusii kwamba yuko mtu ambaye atafanya ziara kaburini, basi yule maiti aliyemfanyia ziara, madhali dunia alikuwa anamjua, kana arifu fi dunia, basi akimfanyia ziara anamjua kama fulani leo kaja hapa. Hadithi zipo, lakini inaonekana ndani ya mategemezi yake kuna malumbano na wanazuoni, hakuna usahihi, wengine wanasema sahihi, wengine wanasema si sahihi. Kwa wanasema kwamba tunapita mpito wakati na kati, maiti atasikia kwa jumla tu, si kwamba labda atajua fulani hasa ndo huyu hapa imekuja, atasikia kwa jumla. Na ile ya kwamba maiti wamesikia wale kwenye swanadidi ambapo mtume alikuwa akiona na watu wa Badri, anasema ile ilikuwa ni takhsis, ni khas kwa mtume, kwa wale alikuwa akiongea nao katika muda ule, haikuwa ni swala endelevu kwa watu wote kwamba iko hivyo. Ile ni takhsis au ni khas bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo all in all ni kwamba wanasikia kwa ujumla tu, lakini si kwa maana kwamba wanafahamu ziara ya mtu kwamba fulani leo kaja hapa kadha kadha. Wanaosema wengine wakapita mpito kwamba wanasikia lakini kwa ujumla tu. Kistadili baadhi ya hadithi, tukienda makaburini Waislamu tunasema asalamu alaikum ahla dara qaum mu'minin wa inna inshallah bikum lahikuna, na hadithi nyingine nyingi ambazo zimezungumza hivyo. Kwa hiyo wanasikia kwa ujumla tu, lakini si kwamba anafahamu hasa kwamba fulani leo kaja kufanya kadha wa kadha. Ziko hadithi hizo ambazo zinatumika, lakini nasema hadithi hizo hazikusihi. Na sisi hasa lengo la kwenda makaburini si kwenda kwamba tukajulikana wale ambao wako ndani ya makaburi. Lengo sio hilo. Lengo hasa la kwenda makaburini ni al-itibar, sisi kuwaidhika, kukumbuka akhira yetu. Zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, yafanye ziara makaburi, kwani atakufanya nyinyi muikumbuke akhira zaidi. Kwa hiyo ziara yetu sisi makaburini hasa si kwamba tunaenda wale watu juu wafurahi kwa tumekuja, la, tunakwenda makaburini ili kujiwaidhi, kujikumbusha na pia kutoa msaada kwa wale, kwa kuombea dua wale maiti pale. Kwa hilo ndo kubwa zaidi ambalo linategemewa kwa sisi. Ama muumini ndani ya kaburi, yatanaamu almu'minu fil qabri, anapata neema ndani ya kaburi, na muovu anaadhibiwa kaifa sha Allah, anavyotaka Allah. Hili halina mjadala, limesihi katika hadithi sahihi kwamba muumini ndani ya kaburi ataneemeshwa na kafiri ataadhibiwa. Wapo Waislamu wenye sifa ya wenye itikadi ya madhehebu ya Mu'tazila, hawa ambao madhehebu yao ni kufuru, hawa wanakataa dalili zinazozungumzia neema ndani ya makaburi na adhabu ndani ya makaburi. Ufafanuzi wa maneno haya, sharhu qauluhu, kauli yake mwandishi, wal imanu bi anna almayita yuq'adu fi qabri, kuamini kwa maiti hukalishwa katika kaburi lake, huwekwa kitako. Yajibu al-imanu, ni wajibu kuamini, bi anna almayita, kwamba maiti yaqudu jalisa, yaqudu jalisa. Hapo useme yaqudu au yuqad, imma fathu ya imekosewa katika uandishi iseme yuqadu, au iko sahihi lakini ikai aini dhumma, yaqudu walaysa yaqadu. Kwa yuqadu jalisan au yaqudu jalisan, atakaa kitako hali ya kuwa amekalishwa. Jalis na yaqudu zina maana mutaradif. Fi kabrihi, ndani ya kaburi lake.
Watuadu ruhuhu ila jasadihi, na urejeshwa roho yake kwenye mwili wake. Wayatihi malakani, na hujiwa na malaika wawili. Ahaduhuma munkarun, mmoja katika hao anaitwa Munkar, wal akhar Nakir, na mwingine anaitwa malaika Nakir. Fayasalanihi, watamuuliza huyo mait hiya fayasalanihi, watamuuliza wa hadhihi hiya alfitnatu fil qabri. Ukisikia mtu anaomba dua Allah muepushe na fitna ya kaburi, basi ndio hii fitna, kwa maana ya mtihani ambao utamkabili mja ndani ya kaburi. Akifeli mtihani huo, sasa itakuja fitna kwa maana ya mateso, fitna kwa maana ya mtihani, fitna kwa maana ya mateso. Wal fitnatu ashaddu min alqatli, na mateso yamekwenda zaidi kuliko kuuliwa. Bora mtu uliwe kuliko kuteswa. Walikuwa wakiwatesa sana makafiri Waislamu, wakiwaadhibu kweli kweli. Ndani ya mchanga wa moto mtu anawekwa akiwa uchi, halafu wakati mwingine anafungwa mguu huku na mguu huku, anaamrishwa mnyama atoka, apigwe fataki, anaondoka. Yani ni adhabu kubwa sana wanawapa Waislamu wale kwa sababu ya kusilimu kwao. Ndo Allah akasema wal fitnatu ashaddu min al-qatl waqatilu hatta la takuna fitna, pambaneni mpaka haya mateso yasiwepo. Wayakunu dinu kulluhu lillah, wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote basi iwe ni kwa ajili ya Allah, iwe ni ya Allah. Kwa ndio ikaja aya wal fitnatu ashaddu min al-qatl, na mateso yamekwenda zaidi kuliko kuuliwa. Bora mtu ameuliwa amemalizika kuliko kuteswa. Kuteswa anakuwa anaumiza kwa muda mrefu. Kwa hivyo wanasema wadhihi ya alfitna fil qabri, hii ndio mtihani ndani ya kaburi. Mimi na wewe tunapaswa na tunasisitizwa sana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuomba dua wakati wa tahiyatu ya mwisho kabla ya salamu. Sema maneno haya ukishamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa masihi dajjal, wa min fitnatil masihi dajjal. Mambo haya uyaombe kila wakati ukiwa ndani ya ibada yako tukufu ya sala, kwenye tahiyatu ya mwisho baada ya sala ya Mtume. Basi Mtume sama amesisitiza sana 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 mambo haya tuyaombe, ingawa Waislamu wengi tunadharau sana, lakini hapa ndo pahala pa kuomba. Tena ni sunna, si tu kuombe haya na mengine mengi ambayo utakuwa nayo, hasa ukiwa peke yako, basi omba, lakini muombe Allah akuepushe na adhabu za kaburi, naam, adhabu ya moto wa jahannam sore, lakini akuepushe na fitna ya uhai na kufa, wakati wa kufa ule kuna mitihani yake, lakini ndani ya kaburi pia Allah akuepushe na fitna ndani ya kaburi. Kwa hiyo ni dua ambayo kila siku tunaiomba, na hapa sasa ndo wanaanza huyu, kwa sababu haya masuala anayoulizwa ni mtihani kwake. Akipasi mashallah, akifeli ameumia. Fanayadhu billahi min dhalika. Mungu atuepushe na hilo, hatari sana. Wa hiya ashaddu ma ala almayit, na hii ndio ambayo inakuwa kali zaidi kwa kile ambacho kiko dhidi ya maiti. In naja min hadhihi alfitna, iwapo atafanikiwa katika mtihani huu, naja mimma baadaha, atafanikiwa na yote yanayofuata baada ya huo mtihani. Wa in lam yanju min hadhihi alfitna, ikiwa hakupasi kwenye mtihani huu, fahuwa halikun, huyo ni mwenye kuangamia. La najata lahu, hana mafanikio, hana njia ya kufanikiwa. Akifeli hapo ameshafeli. Ndio maana wenzetu waliotambua dini hii, waliojua Uislamu hasa wakiwa chini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akina Abubakar na wenzi wao, Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tokezea jeneza kwenda kuzika kaburini, anakuwa hajiwezi, analia sana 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 sana. Aulizwa, vipi wewe unalia sana unapotajua adhabu za kaburi au unapoelezwa kaburi au unapokuwa katika maeneo ya kaburini? Akasema, naam, alqabru Awwal manzil min manazil al-akhirah, kaburi ndio kituo cha mwanzo katika vituo vya akhira. Wa akhiru manzil min manazili dunya alfania, na kaburi ndio kituo cha mwisho katika vituo vya duniani yenye kuisha. Ndio umeshamaliza, unaanza akhira, unatoka duniani. Kwa hivyo nasema hapa utakaa katika maisha haya ya barzakhi, kaburini, kwa muda ambao yeye Allah anataka wewe ukae, kisha atakuja kufufuliwa huko. Lakini baya zaidi ni kwamba hapa ukifeli ndio umefeli yote yanayofuata, na kadiri siku zikienda mbele adhabu inaongezeka siku hadi siku. Kwa inahofia zaidi hapa, nikifanikiwa hapa nishafanikiwa, nikifeli hapa ndo nishafeli. Kwa sababu ndo mwanzo wa kujielewa na kujitambua, basi hapa mimi ndo napalilia, ndo first step ambayo mimi ndaulizwa maswala hapa, nikiweza kuyajibu vizuri basi nimefanikiwa. Na wewe Muislamu hapa duniani, mwanadamu wa kawaida, bila shaka wewe huumii na kitachokuja baadaye katika adhabu utakayopewa, unachoumia matokeo. Na pale unapoenda kufanya mtihani wako, ukianza kufanya unatera sana, unatetemeka sana, itakuwaje haya maswala, itakuwaje? Ukiyaona maswala ukayafanya, ukitoka kwenye mtihani unajisikia happy sana. Kwa nini? Kwa sababu kilichoulizwa asilimia kubwa umeweza kukielewa na umekijibu. Lakini unapoenda kwenye mtihani hujui chochote, nimeulizwa nini utambui. Ukisikia kuna interview, watu wengi wengine hasa huwa vioni hawakosi mara kwa mara chooni, kenda karudi, shekhi vipi interview hajaipata bado, ajui ataulizwa vipi, ajui. Kwa hiyo mara kwa mara haja ndogo inamtoka, mpaka haja kubwa inamtoka. Tunatofautiana Waislamu katika hisia. Nini? Kwa sababu kuna interview. Akishaikabili interview ile akaifanya, basi ile kwamba amefanya tu basi kidogo anashusha. Kapasa japasi ya juu, lakini ile kwamba kafanya tu basi ile pressure kidogo inashuka. Na yule ambaye kafanya na kaona wepesi, basi utamuona kidogo anajisikia happy zaidi. Sasa nambieni sasa, ikiwa duniani hali ndio hiyo, nambieni mbele ya Allah kwenye kaburi inakuwaje? Hapo ndo pala pazito palipofanya wenzetu wakawa wanalia sana. Sisi tunacheka, hatuna wasiwasi wote. Tunacheka, hatuna wasiwasi wote. Wenzetu walikuwa wakilia sana. Mtume anasema lau kuntum taalamuna ma a'lam, kama nyinyi ingekuwa mnajua nayejua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo sana lakini mngelia sana. Lau kuntum taalamuna ma a'lam, lau kama nyinyi mngelikuwa mnajua nayejua mimi, basi la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo sana, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Maneno haya Mtume anayazungumza, maswahaba kwikwi zinaotoka na vilio vyao chini kwa chini. Maneno haya Mtume anawaambia wao, mngekuwa mnajua najua, mngecheka kidogo, mngelia sana. Kwa hali ilivyo sasa, kwa nini Siddiq asilie na yuko chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? In naja min hadhihi alfitna naja mimma ba'daha, wa in lam yanju min hadhihi alfitna, ikiwa hajapasi katika mtihani huu, fa huwa halikun, yeye ni mwenye kuangamia, la najata lahu, hana njia ya kufanikiwa. Wa yasalanihi an thalathi masaila, hawa malakul, hawa munkar wa nakiri watamuuliza huyo maiti mambo matatu. Tunashuhudia mambo mengi zaidi ya matatu, ikhwanuka nani na nani, wengi nauliza, lakini hadithi iliyokuja ikasihi ambayo wanazuoni wanaitegemea ni mambo matatu haya ambayo tutataja hapa, ndio yameonekana kusika katika hadithi hiyo, kinyume na yale mengine mengi ambayo yanazungumzwa. Anasema watamuuliza maswala matatu. Man rabbuk, nani mola wako? Fal mu'min yaqulu, muumini atasema rabbi Allah, mola wangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almunafiqu fayaqulu, ama mnafiki atasema ha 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 la adri, ha ha la adri. Atabaki kutoa mdomo tu, kuwa wazi, hana majibu, anasema sitambui kitu. Thumma yaqulani lahu, kisha watamuuliza tena yeye, madinuka, ni ipi dini yako wewe? Madinuka, ni ipi dini yako wewe? Falmuminu yaqul, muumini atasema dini ya lislamu, dini yangu mimi ni Uislamu. Amma almunafiqu walmurtabu, Ama mnafiki na yule mwenye shaka katika ulimwengu huu, anamwabudu Mungu kwa shaka, hana yakini maskini ya Mungu. Fayaqulu, atasema hivi, ha ha la adri. Maneno yake ndio hayo, ha ha la adri. Thumma yaqulani lahu, kisha watamuuliza tena yeye kwa kusema, man nabiyuka, nani mtume wako? Falmuminu yaqulu nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma almunafiq fayaqulu ha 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 la adri, mnafiki atasema ha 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 ha, akatoa mdomo tu, sijui chochote. Waislamu, haya masuala wallahi wewe yajue, yahifadhi kila wakati ukitembea njiani yalete kama wanavyofanya leo duniani hapo kwa ajili ya kufanya mtihani wako. Masuala haya huwezi kuyajibu kwa mujarradi kwamba umehifadhi na unayasikia mara kwa mara, huwezi kuyajibu hata siku moja. Ile kauli ya Allah, innaka la tusmi'u lmauta wama anta bimusmi'in man fil quburi, wekaa kwenye kaburi, kashasikwa ndugu yako, mwenzio, rafiki yako, halafu unamwambia bwana, wewe utajiwa na malaika. Hawa malaika bwana wasikutishe, wasikugopeshe. Hawa bwana ni viumbe katika viumbe wa Allah. Wakikwambia hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Muislamu wasimtishe, wataweza wasikutishe ikiwa wewe ulikuwa nani hapa duniani. Na watakuja malaika kwa sura nzuri sana ya mapenzi makubwa sana na nuru kubwa na ikramu kubwa, lakini kama wewe siye, utatishika tu. Pale ni pahala pa sisi kumuombea zaidi yule, si kumpa mawaidha. Yule ya mawaidha hayamfai tena, ameshakwenda mbele ya haki, hakuna atakalomfaa tena pale yeye. Kikubwa sisi kumwombea dua kwa Allah, pale alipoteleza Allah muondoshee, alipopatia Allah amzidishie. Kikubwa ni kumwombea taufiki tu kwa Allah basi, hakuna nyingine. Allah anasema hapa duniani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah atawathibitisha walioamini katika uhai huu. Maneno haya sahihi ya kutamka kauli la ilaha illallah unapokufa, Allah atakuthibitishia, lakini ataiondoshia mbali kauli, hatoipata. Nani? Dhalimuna, wale wote ambao wamedhulumu nafsi zao, wamejua ukweli wakashindwa kufuata ukweli, wamejua ukweli wakafanya wanavyotaka wao. Hawa Allah asema wayudhillu Allahu dhalimina, Allah atawapoteza, atawazuia, hawatoitambua, hawatoikumbuka. Na Allah anafanya anavyotaka yeye. Umefanya jeuri na kiburi mwenyewe, kauli huipati. Utahangaika wewe, hauipati. Nani atakayeipata kauli hii? Ni yule muumini aliyejitahidi kweli kweli katika ardhi hii, kafa hali ya kuwa si mshirikina, anakwenda zake akhera, basi Allah atampa taufiki ya kuweza kutamka maneno haya, lakini mwingine yote hayapati. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika wanazuoni ambao wamefanya vizuri sana katika ulimwengu huu, na mpaka tarehe ya Kiislamu maulama wanaosema huyu ni khalifa wa tano, kwa namna alivyotawala, namna alivyopokea uongozi kwa watangulizi wake, na yeye alivyoweka sawa na akajaribu kufanya kama vile alifanya wale makhalifa waliotangulia. Juhudi kubwa aliyoifanya ndani ya kipindi kifupi kabisa, si miaka 5 ambao watu wanaipanga au miaka 10, hapana, ni mwaka mmoja na nusu, jamii ilipata rutuba kubwa sana. Ile bishara ambayo Mtume sama alitoa kumpa Adi wakati ambapo kusilimu, kabla ya kusilimu kwake, kwamba itafika wakati utakuwa unatafuta mtu akumpa fedha, kila mmoja amejaa fedha, hana ya fedha, basi ilidhihiri hakika katika uongozi na ukhalifa wa Umar ibn Abdul Aziz.
Watu walikuwa matajiri, watu wana uchumi mzuri wa Kiislamu, mambo mazuri, viwanda vimejengwa, watu wamepewa ajira, wale wasiokuwa wanawake wametengenezewa mazingira mazuri ya kuozeshwa, wakaozeshwa kwa baitul mali ya Kiislamu, baada ya kwamba zaka imetolewa kwa wingi, fedha nyingi sana zimefanya huduma zote, fedha bado zipo, nini kifanyike? Omar ibn Abdul Aziz anashauriana na watu wake, mbia kuna watu bwana humu ndani wamo mabarubaru wengi hawana wake, hawajaoa, na wanawake wako wengi hawajapata waume. Kwa hivyo nini kifanyike? Kwanza akawekeza mashambani. Katika mtu wa kwanza kuona umuhimu wa mashamba katika kukuza uchumi ni yeye, makafiri wanaiga kwake. Kawekeza kwenye kilimo, halafu viwanda. Hawezi kuwa na viwanda kama huna kilimo. Viwanda vikawa vingi, watu wakapewa ajira na wakaozeshwa. Zaka iliyotolewa ilisaidia kama ni mahari kwa hawa ambao hawajaoa, wakaozeshwa na wakapewa ajira, wakawa na kazi, maisha yakawa ni mazuri sana. Omar ibn Abdul Aziz kifo chake ilikuwa ni kupewa sumu kwenye chakula. Sumu ile ikamfanya kupata maradhi, ikawa ndo mwisho wa uhai wake. Omar ibn Abdul Aziz anakufa, anatamka maneno mazito sana, ana alladhi amartani fakhtasartu, mimi ndio Omar ambao uliniamrisha, lakini nimefanya taksir, nimefanya kwa upungufu. Wa ana alladhi nahaitani fa'asaitu, na mimi ndio ulinikataza mambo nikakuasi ya Rabbi. Omar maneno yanazungumza, anakwenda anaelekea kata roho, huyu anatoa maneno kama haya. Fa asbaha yatlu qawla Allahi ta'ala, akawa anasoma tamko tukufu la Allah, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo nyumba ya akhira tumeiandaa, tumeiweka kwa ajili ya wale ambao hawataki uluwan fil ardi wala fasada, hawataki kujikweza na kujiona kwamba wao ndo wao viburi katika ardhi, wala hawafanyi ufisadi. Tumeandalia watu wa aina hiyo. Maneno haya anayazungumza, anatamka la ilaha illa Allah, ile la itamka na ndio mwisho wa mauti yake, anakufa kwa kalima la ilaha illa Allah. Sasa Uislamu tujiulize, hawa wanaokufa maneno yakatamka tukayasikia, wameishi vipi katika ardhi hii? Si kwamba hakuwa na makosa, na yeye anakiri, lakini kafanya mazuri, amekuwa ni mtu asiyekuwa na kiburi, hakufanya ufisadi, amejitahidi kutengeneza mazingira kwa mujibu wa imani anavyomwelekeza, hakufuata hawa ya nafsi yake, kajitahidi sana kuyafanya haya, na jamii imeona ikafurahi sana, na aliungwa mkono akapendwa sana. Omar alipendwa Mlaziz, akapendwa na waumini na wasiokuwa waumini pia akapendwa Omar ibn Aziz. Kuna sehemu wamekwenda kushtaki Waislamu kwamba tumetengeneza msikiti wetu, lakini kuna kanisa hapa kila wakati asubuhi ngongongo, mchana, jioni, wanatuudhi, wanatukera, watuharibia ibada zetu za swala hawa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kama kiongozi kutondoshia kanisa hili katika eneo hili. Omar ibn Abdul Aziz ni amejitahidi katika uadilifu, anamwogopa Mola, haangalii nyuso za watu. Akawaita wale washtakiwa, kwa sababu mshtakiwa huwa mbali na tuma mpaka aitwe. Wakaitwa washtakiwa na walishtaki wakaitwa pale. Swala alilouliza, baina ya kanisa na msikiti kipi kimekuwa mwanzo katika eneo hili? Wakajibu Waislamu kwamba kanisa limejengwa mwanzo kabla ya msikiti. Hawakujibu wale, wamejibu Waislamu, kanisa limejengwa mwanzo kabla ya msikiti. Naam, ni sahihi? Akasema ndiyo sahihi. Omar ibn Abdul Aziz akasema sasa, madhali hawakuja kushtaki kwamba nyinyi mnawakera kwa adhana yenu, basi nyinyi Waislamu mawili chagueni, bakeni hapo na mkistahimili hayo ambayo mnayo, kwa sababu myafuata hapo hapo mlipo, au ondosheni msikiti hapa mkajenge sehemu nyingine. Chagueni mawili, bakieni hapo kwa kustahimili, au mkajenge msikiti sehemu nyingine. Basi leo mimi na wewe tungefanyaje? Mikafiri bwana, mashirikina wakubwa hawa, tokeni hapa, vunja vunja kanisa, tupa huko. Hapana, tunaambiwa la ikraha fi din. Hawa wanataka wavutwe kwa ulaini.
Na sheria sasa tu uadilifu. Huyu amejenga mwanzo, yupo hapa, hatumforce atufuate sisi, lakini tumlinganie. Ikiwa nyinyi mmewakuta hapa, tukasema tunawaondosha hapa, hatakuwa waadilifu na hao tuna kama sisi wababe. Kwa hivyo sheria kwamba nyinyi ondokeni, muacheni hapa, kama dawa ifanyike, lakini si kwa kuvunja msikiti wao, kwa sababu wanakereni, kwa sababu nyinyi mmewakuta na mmejua mbaja abidi kanisa, kwa nini mkajenga msikiti hapa? Kwa hivyo Omar kaamua hivyo. Naam, huu ulikuwa ni uadilifu na ni sahihi mbele ya dini tukufu ya Uislamu. Omar alisifika kwa uadilifu na alipendwa sana, japokuwa si watu wote kupenda, wengine bado ni maadui, hawapendi unayefanya hayo, hawataki mafanikio, kwa sababu katika mazingira kama hayo mafanikio yanakuwa ni makubwa sana. Hata hao ambao Waislamu basi wanasilimu siku hadi siku, kwa sababu wanaona ukweli na watu ile hawalipendi. Kwa hiyo akafanya njama, akapewa sumu bwana huyu ili aweze kufa. Naam, sumu ile ikamfanya akapata maradhi, basi ikawa ndo mwisho wake akafariki. Lakini mwisho mauti yake anatamka la ilaha illa Allah. Allah akamthibitishia kauli thabit. Sifa alikuwa nayo ilikuwa ni sifa sahihi, sifa imani, hakufa na shiriki na akafanya jitihada kwa ajili ya Allah katika ulimwengu. Waladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Wote wanaofanya kweli kwa ajili yetu sisi katika ardhi hii, anaishi si kwa nafsi yake, la bil anania, anaishi kwa ajili ya umma na anajitahidi katika hili, basi aendelee Allah kumuomba sana katika hilo, au na thabati hiyo, mwisho wa siku Allah atampa kauli thabiti katika mwisho wa uhai wake. Huu ni uhakika. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, masuala haya tutaulizwa, lazima tutaulizwa. Majibu yake hayaji kwa sababu ya kujua na kuhifadhi, yanakuja namna gani umeishi wewe katika ardhi hii, matendo yako yakoje, umekufa hali ya kuwa huna shirki, uko vizuri mbele ya Mola wako. Basi haya ndio majibu sahihi utakayopata iwapo tu umeishi vyema katika dini hii. Lakini Muislamu, dini ya Mungu huitambui, huisomi, Muhammad salama humjui, humfuati, unampinga, huna habari naye. Utajibu vipi kwamba Nabii Muhammad ndo mtume wangu? Utajibu vipi wewe? Dini yako uishughulikii, utajibu vipi wewe? Mola wako humtambui, unaishi Muislamu kwa tu kuzaliwa, lakini Mola humtambui. Kwa hiyo ambaye hamjui Mola rahisi kuwa mshirikina. Utajibu vipi swali la rabbuka? Sema rabbi Allah. Lazima maarifa yatangulie, jitihada uifanye katika maarifa yako kwa kilichokuwa sahihi, basi Allah tabaraka wa taala atupa taufiki, tuweza kujibu maswala ndani ya kaburi kwa upesi kabisa. Kinyume chake ni magumu sana. Falmu'min yuwassau lahu fi qabrihi, muumini kaburi lake litatanuliwa, litafanywa kuwa pana kabisa. Wayufrashu lahu min aljanna, na atatandikiwa yeye kwa ajili ya pepo yake. Muumini akiwa ndani ya kaburi anaiona pepo yake. Acha kaburini, akiwa hapa duniani anakufa, ile saa ya kufa, basi muumini anaona wapi atakaa peponi. Lan yamuta almu'minu hata yara maq'adahu min aljanna, muumini hafi mpaka aone wapi atakaa peponi. Acha kaburini, hapa duniani unaonyesha pepo yako. Kwa hivyo akiwa ndani ya kaburi anatanuliwa, anatandikiwa, anaonyeshwa wapi atakaa katika pepo yake. Wayuftahu lahu babun ila aljanna, na atafunguliwa mlango kuelekea peponi, anaona. Wayatihi min rauhiha, atajiwa na rauhiha, sio ruh, ruh ni roho, lakini rauh harufu nzuri, ile kinacho kivutio chake kinachofuata vuta avutike, atajiwa na ile harufu nzuri. Watibiha, na manukato yake ya peponi yatamjia akiwa ndani ya kaburi lake. Wayunaamu fi kabrihi, ataneemeshwa akiwa ndani ya kaburi lake. Nani huyo? Muumini. Je, sisi ni waumini? Hivi sasa roho yako inaondoka, muumini wewe? Islamu, isal nafsaka kabla an tusal, jiulize kabla hujaulizwa. Walkafir walmunafiq, kafiri na mnafiki, yudhayyaqu alayhi qabruhuma, hawa watu wawili, watu aina hii, kaburi lake litabanwa. Yudhayyaq lahu alayhi qabruhu, kaburi lake bwana litabanwa, atakuwa lidhiki, yatabanwa kaburi lake. Wayufrashu minan nari, na yeye sasa atatandikiwa, lakini tandiko la motoni.
Wayuftahu lahu babu ila nari, na atafunguliwa mlango kuelekea motoni, anaona moto wake na kuelekea, faniyatu bila min dhalika. Wayati min harriha wasumumiha, atajiwa na joto la moto wa jahannama likimpata akiwa ndani ya kaburi. Wasumumiha, na ile sumu yake kule manukato yake, sasa inakuja uvundo wake unamjia akiwa ndani ya kaburi lake, mambo haya anayapata. Wa hadha maana qaulihi, hii ndio maana tamko lake. Wa tursalu fihi ruhu, huyo maiti uletewa roho akiwa ndani ya kaburi, hata yasalahu munkar wa nakir, mpaka aulizwe na munkar wa nakir, anil imani wa sharaihi, kuhusiana imani na sheria ya imani hiyo. Hii ndio maana ya maneno haya. Twamuomba Allah tabaraka wa taala tukufu Islamu atupe thabati katika dini, atupe maarifa sahihi na atupe thabati katika dini hii, na atufishe hali ya kuwa ni waumini sahihi mbele yake inshallah, na atuepushe na kila aina ya balaa duniani na balaa ndani ya kaburi na balaa siku ya kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.